Baada ya kuanza huu mkakati wa kuboresha elimu ambao tulishushiwa, viongozi walikaa, wakakaa viongozi kule wakaushusha. Naamini Mzee Membe hata hapa ulifika, wakuu wako wa shule, walimu wakuu wanao huko chini na walimu wetu wanaufahamu. Ndani ya mikakati ile kulikuwa kuna component ya morali ya walimu pamoja na, yani kuamsha ari ya walimu pamoja na morali ya utendaji wa kazi. Baada ya waziri mkuu kuzindua tarehe Januari 2023, tukaanza kutembea na safari yetu ya mabadiliko. Kitu cha kwanza alichokifanya waziri wa TAMISEMI ni kusempo baadhi ya mikoa na baadhi ya halmashauri na kuzungumza na walimu kama ninavyofanya sasa, ana kwa ana. Akagundua jambo wakati anazunguka kila halmashauri aliyoenda, kila walimu aliokutana nao walikuwa wana changamoto. Kwa hiyo ikaamuliwa kwamba itafutwe suluhu ya kudumu ya matatizo haya. Tukagundua kwamba walimu wana matatizo ya aina sita. Changamoto zetu ni sita, kote unakopita ni sita na zinafanana. Mwalimu wa Nanyumbu, mwalimu wa Chamwino, mwalimu sijui wa Katavi, ni hizo hizo sita. Kwa hiyo serikali imekuja na tiba ya changamoto zetu hizi kama nitakavyoeleza. Changamoto zenyewe mnatakiwa mzifahamu. Najua mnazifahamu. Na nikitaja mtakubaliana na mimi kwamba kweli hiyo ipo. Hata sisi Nanyumbu hapa ni kweli. Si ndio? Changamoto ya kwanza, madaraja.
Kabisa.
Si kweli? Kuna mwachano mkubwa sana wa madaraja. Watu wameanza kazi pamoja, mwingine yuko halmashauri X na mwingine yuko halmashauri X, mwingine yuko Nanyumbu, mwingine yuko Newala, mwingine yuko wapi, lakini hawafanani. Wameanza pamoja kama ni 2016. Hajapata mashauri ya kinidhamu. Huyo mfano wa Nanyumbu, sisemi wako hapa, lakini wanaweza kuwepo. Hajapata shauri la kinidhamu. Na wala sio kwamba mwenzie alianza naye kule alienda shule akasoma pengine hivyo lilibadilika kwa sababu hiyo, lakini anajikuta mwenzie anamzidi madaraja haya matatu mpaka manne. Nanyumbu oye! Changamoto ya pili, sawa? Walimu wamekwenda shule, walimu wengi sana wamesoma. Anasema ngoja bwana nikajiendeleze, na kaje namna hii, ngoja nikajiendeleze nisome. Na anaposoma walimu wangu, hata mimi nilisoma hivyo hivyo, tunakuwa na mambo haya mawili. La kwanza, niboreshe ile ufanisi wangu wa kazi. Nikija nirudi na ujuzi, watoto niwafundishe vizuri na nini, niboreshe ufanisi wangu wa kazi. Lakini ya pili, si ni kweli? Maokoto. Sasa inakuwa vice versa. Nimesoma, nimebadilishiwa muundo, lakini wenzangu wanapanda, mimi naenda kuuliza, naambiwa ubaki hapo hapo kwa miaka. Changamoto ya tatu, mimi daraja nilipanda vizuri, lakini nilikaa zaidi ya miezi 9, miezi 8 sijalipwa. Yaani mshahara hujabadilika. Mshahara umekuja kubadilika, nina mapunjo mimi. Changamoto ya nne, tangu nimeajiriwa sijawahi enda likizo nikalipwa. Wewe unaambiwa nenda alafu kirudi utalipwa. Nenda alafu kirudi utalipwa. Au kama nimelipwa basi nalipwa kidogo, naambiwa bwana hela ni kidogo iliyokuja. Changamoto ya tano, bwana mimi bwana wewe, mimi tangu nimeajiriwa mwaka wa 6, yani tangu nimeajiriwa, yani nimeshahamishwa mara 6. Sio naomba, mimi sijawahi lipwa, kwani mimi sina haki ya kulipwa hiyo hela ya uhamisho? Changamoto ya mwisho, lugha. Lugha inayotumika kutuhendo sisi walimu, lugha inayotumika kwa viongozi wetu hatupendi, hatupendezwi nayo. Baada ya kuonekana kwamba hiyo ni changamoto, Mheshimiwa Waziri alitoa maelekezo kwa wasaidizi wake kwamba walimu wawe placed kwenye nafasi zao, madaraja ya walimu yote yapitiwe upya. Baada ya maelekezo hayo, tuwashukuru sana TSC. Yuko wapi TSC jamani? Tuwashukuru sana TSC wetu. Hawa watu wamefanya kazi nzuri sana. Wamepitia yale madaraja kwa kila mwalimu, wakimtazama mwalimu fulani, kwa walimu wake wote. Mwalimu fulani aliajiriwa mwaka fulani, alitakiwa awe wapi? Alitakiwa awe hapa. Sasa yuko wapi? Yuko hapa. Ikatafutwa sababu kwa nini yuko huku, inawekwa sababu huku. Aidha amecheleweshwa katikati hapo wakati wenzao wanapanda hakupanda, au kuna nini kilitokea. Walimu wote wakawapitia. Haya, Nanyumbu oye! Mama Samia oye! Mchengerwa safi! Serikali imeamua kufanyia kazi jambo hili la madaraja, kusiwe na kilio tena, ili walimu wetu tunavyowabana kufundisha, ufundishe ukiwa na raha, ukijua Na mimi na huyu tulianza pamoja na tuko pamoja, na kama kuna mapunjo yameingia kwenye areas na nimelipwa.
Yako madeni makubwa tutayaleta ili watu hawa warekebishiwe nini yao. Yaani mpaka wakati fulani wanafikiri kama sisi wachawi tu pale ofisini pale, kwamba tunalogaloga pale, lakini uhalisia ni huo. Mheshimiwa Kiongozi, elimu sekondari pia tuna shida kubwa kabisa kwenye uhamisho. Kila siku shule zinaongezeka. Mimi nilikuja hapa mwaka 2020 tulikuwa na shule 14. As we speak recently ziko 19 na nafikiri mwezi wa 7 zitafika 21. Lakini kuna shule tuna upgrade ziwe 11, nafikiri shule 4 wakati huu. Sasa hapo lazima utafanya reallocation ili mambo yakae vizuri. Agree to or not. Yaani kila hela ya likizo ile ile ya uhamisho inavyokuja, yaani unaacha kumalizia madeni ya nyuma, unalipa walau hao wachache hao wapate kidogo kidogo, wapate motisha ya kwenda kwenye vituo vingine tunavyowapangia.
Lakini mimi nimekumbuka tu namna ambavyo umefariji timu yetu ya walimu, kwa sababu mimi na mwenzangu Membe kila wakati tumekuwa tukisema, kwa maana ile lugha ya uongozi ile ya kuwa calm down walimu ambao kwa kiasi kikubwa walionekana kama kukata tamaa, lakini nafikiri, sio nafikiri, nimeona nyuso zao kwa maneno yako haya leo, kama umeenda kutuamshia walimu wetu, na safari yetu sasa naamini itakuwa salama kabisa. Kwa hilo kwa kweli nikupongeze, na hii sasa itakuwa kazi rahisi kwetu. Hata haya uliyoyasema hapa kwamba ni changamoto, basi itakuwa rahisi kwetu kwenda kuyarekebisha, kwa sababu si wenyewe tunajijua, tulikuwa tunahitaji tu maneno haya haya ya faraja ili tukabadilike, na nina hakika tukitoka hapa tunakwenda kuwa wapya kabisa.